Vituko Extra.
Bwana fanyeni haraka basi bwana, tumeshakubaliana muda umefika, tunaondoka. Maana yake nini sasa mnarudi rudi nyuma bwana? Oya. Bwana. Wewe nani TK sio TK sio nani sio?
Nakuja.
Changamka basi bwana. Jamani tumekubaliana muda mrefu tuje tu discuss nini sasa muda unazidi kwenda jamani eh? Eh? TK na nani na mwenzio wewe nani? Lun sio Lone sio nani? Wewe bwana majina ya Kiingereza na huko Kiswahili unanipa shida. Drone sio unaitwa drone. Hebu hivi vitu lazima tuzungumze, lazima tutetee haki zetu. Wewe bwana Lone sio Lone sio drone bwana, jina lako unajijua mwenyewe, njoo bwana, tulishakubaliana toka jana usiku tunafanya conference, sasa hizi tunaenda safari yetu. Bwana njoo basi bwana. Ah.
Wewe ndio unapiga kelele sana.
Hapana, sina pia napiga kelele bwana. Hii hali ilipofikia kiukweli imenifika hapa katika Koromelo. Haiwezekani tunaishi na barakoa, eh? Bila barakoa huwezi kupumua. Nyumba gani exchange? Hii hali lazima ifike pahala tuchukue hatua. Tunakaa namna hii bila barakoa uishi harufu kali. Manake ni nini? Inakuwaje ya mambo jamani? Eh?
Mimi mwenyewe nashangaa kwa kweli humu ndani. Yaani humu ndani mnanuka, tazani tupo machinjioni. Tazani tunakaa bure. Mimi siwezi kabisa.
Eh? Harufu hii si hali ya kawaida bwana. Kama kuna kaa wanyama. Sisi wengine kuvaa barakoa hatuwezi. Mimi nikivaa barakoa ndo nazidi kuumia, bora nikae dry navumilia tu. Lakini sio hali ya kawaida, nyumba inanuka. Ndani kumejaa harufu kali, mambo ya kishirikina. Mwana nyumba ukimfuata anazungumza zungumza upumbavu bwana. Kwa hiyo kama tulivyokubaliana.
Sawa. Sawa, mimi nishakuelewa. Haya mambo yanahitaji taratibu. Lakini pia niongee kitu hapa. Wewe mzee, mimi nakufahamu.
Sasa.
Sawa? Tena nakufahamu hasa.
Sasa.
Sije tukaenda huko hakanikimbia huko.
Hapana. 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 Mimi nimeshalikubali li jambo, nimelivalia njuga. Kwa hiyo sitaki kwanza kusema kwamba nitarudi nyuma, sio nitafanya, hakuna. Hii one man army. Bwana tunakwenda leo bwana, huwezi kuleta habari za kijinga bwana. Bwana twendeni bwana, follow me, follow me. Twendeni jamani, twendeni jamani, twendeni jamani. Asilete habari zake za ovyo ovyo. Twendeni wanangu. Ukweli hali pale sio nzuri mheshimiwa Balozi.
Ndio.
Yaani watu tunashindwa kupumua bila barakoa, nyumba inanuka vibaya, ajabu ya Rahman.
Ndio.
Sio mashini iliyo bwana. Yaani mambo ya mule ni mazito, nyumba inanuka ajabu ya Rahmani, sijapata kuona katika maisha ya kawaida. Nikasema mimi kama binadamu wa kawaida lazima nije kutoa taarifa kwa serikali. Yule bwana ndani sio ameweka kitu gani bwana, sio ameua mtu, sio amefanyaje? Harufu watu waishi bila barakoa. Mimi ninachoshukuru na mafua. Mafua ndo amenifanya sijavaa barakoa, kwa sababu bila hivyo ningekuwa ile harufu naisikia 100%. Sio umenielewa mheshimiwa?
Ndio.
Kwa hiyo lazima tulichukulia hatua ili jambo ni baya mno.
Ndio.
Jambo ni baya, jambo ni baya sana mheshimiwa.
Na Mpemba MKOJANI, sijui Mpemba sijui MKOJANI. We sawa, kama MKOJANI, una hakika unachokiongea?
Mimi MKOJANI. 100% vijana wa mashahidi tuko pamoja, tunakaa nyumba moja, usiona wamevaa barakoa.
Kwa sababu serikali haiamini uchawi. Na mimi nimewekwa na wananchi, umenisikia bwana, kusimamia matatizo kama haya.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Iwapo kama kutakuwa na uhakika juu ya jambo hili, hatua kali zitachukuliwa. Lakini ninachokitaka nikahakikishe
Yaani mimi ninachokwambia, kuna siku moja nimepita pale katika ule mlango nikakuta vidole vimekaa hivi.
vidole vya
Binadamu. Nikasema ni yeye.
JEJE ni nini?
Kidole cha binadamu yule uliomuua sio ndio yule demu wa kwenye jiji, yaani makucha ni yale yale, alafu ule mkono unaputa puta hivi.
Wacha bwana. Kidole cha mkono cha mguu.
Cha mikono kimekaa hivi. Alafu nikapita sebreni pale, kuna siku saa 8 usiku nimetoka nimekuta chungu ndani, kuna hashua za mbuzi, sio ni mbuzi sio ni binadamu.
Aya. La haula.
Vitu vya ajabu ajabu.
Ngoja ngoja ngoja. Huyu kijana anafanya kazi gani?
Hata najua basi.
Eh?
Hata najua basi ni mshirikina bwana.
Na mmeuliza kaweka sumu ya panya labda?
Hapana, hapana, hapana. Hakuna sumu ya panya, hakuna kitu chochote. Yule bwana.
Jambo hili ni zito sana kwangu. Tangu nianze shughuli ya ubalozi sijawahi kuletewa kesi kama hii.
Bwana kunanuka huko.
Umenisikia? Na unavyofikiri ni harufu ya nini?
Binadamu kaoza.
Ha.
Twendeni, mheshimiwa twende.
Sikiliza. Yaani ni binadamu.
Habari yako mjumbe?
Salama bwana.
Asante.
Safi kabisa.
Tuko pamoja. Wewe tuko pamoja.
Tupo pamoja.
Twendeni basi.
Twendeni, tupo pamoja.
Twendeni, acheni mambo yenu ya kibwege bwana. Acheni kuonea watu.
Kazaneni basi, twendeni.
Ah.
Hamna kitu.
Hamna kitu wewe. Mwanangu hamna kitu, tuko pamoja.
Huu udhalilishaji mjumbe huu.
Kweli?
Sikilizeni. Mimi nasema hivi, tangu kule nilisema nataka ushahidi wa kutosha.
Kweli.
Hii ni habari nyingine kabisa hii.
Mbaya mno hiyo.
Twendeni.
Twendeni nje tukapake sabuni.
Twendeni.
Twende nje.
Twende kijana.
Twende.
Huu ni upuuzi kabisa huu.
Twende nje.
Haiwezekani.
Mpemba, tatizo nini? Mimi nauliza, tatizo nini?
Shiriki tu, watu wanaamini imani za kishirikina bwana.
Eh? Mbona harufu sikuisikia? Na nyinyi vile vitambara vya barakoa ziko wapi?
Lakini mjumbe, ni kweli humu ndani kulikuwa kuna harufu.
Kuna harufu. Unajua unapoita serikali uwe na uhakika na unachokifanya. Tumeelewana? Serikali inaanzia shina mama. Kwa taarifa yako, siku mkiniita tena hapa kama sikutoa shahidi ndani.
Mbona mheshimiwa bwana, mimi niseme kitu kimoja bwana.
Mpemba.
Mimi friji langu bovu bwana, kukaa na kitu haliwezi.
Ndio.
100% uliofanyika hapa ni udhalilishaji. Sasa nikiwa kama mtu mzima mimi niko upande wako babangu. Nimewakataa.
Wakasema oh, Mpemba ndio kasema twende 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 twende.
Wongo.
Sikilizeni, sikilizeni niwaambie. Siku zote serikali haiamini uchawi. Mmenisikia?
Kweli.
Serikali haiamini uchawi. Mnapomuita mjumbe muwe mna kidhibiti maalumu.
Kabisa.
Nikute mzigo, nikute mtu kafa, nikute mtu hapa kamletea mwenzie kinyesi, mimi nikuchukua na kupeleka ndani. Sasa mnakuwa mnanisumbua sumbua mpaka wakati huu sijaona chochote hapa, harufu siisikii. Inakuwa kuwaje? Nani anaweza kunieleza hali halisi hapa ndani? Mpemba nini?
Yaani mbaya sana. Hawa bwana na mambo ya ushirikina. Mimi nilikuwa nawaambia jichunguzeni vizuri. Mwenyezi Mungu anatuambia wala tajassasu, msichunguzane. Mungu hataki mambo ya kuchunguzana chunguzana. Lakini ama bwana ikawa kila saa mara anasema sio ndani mimi sije kuvaa barakoa. Mwana nyumba shahidi sije kuvaa barakoa.
Nauliza kijana, harufu iliyokuwa ndani nzuri mbaya?
Nzuri, nzuri bwana. Acheni unafiki bwana. Mnamsumbua mheshimiwa.
Unaona sasa?
Kuna mambo ya kampeni anakuja na shughuli kibao.
Nimeulizwa mimi.
Najibu kama upande wa upinzani.
Unaona sasa?
Nilijua hiyo.
Unaona? Mwisho wa maneno ni kifungo. Mmenisikia? Dada, wewe na huyu kijana, mna njama gani kwa mwenye nyumba wenu?
Hapana mjumbe.
Fungeni mbwa.
Eh?
Hapana.
Sio mjumbe, balozi. Tatia mtu ndani mimi sasa hivi. Na kesho mkiniita hapa kama kuna upuzi huu nakuja na mgambo. Tumeelewana?
Kweli bwana.
Nataka nikija nikute ushahidi maalum.
Kabisa.
Mwenye nyumba unanisikia?
Sawa mzee.
Eh?
Sasa mimi nimekusikia mimi.
Ushawahi kusikia tatizo lolote hapa tangu wewe ukae hapa ndani?
Hapana tatizo lolote.
Eh?
Hamna tatizo lolote hapa ndani.
Sasa hii mambo inakuwa kuwaje?
Upumbavu tu, wanaangalia picha za season, mara mambo ya Bruce Lee, mara wanaangalia vitu vya ovyo ovyo, wanajitia mambo ya kijinga, yani wanaharibu vibaya mno.
Allahu akbar. Eh.
Eh bwana mheshimiwa, kwanza nikutake radhi, mwana nyumba nikutake radhi kwa sababu niliwakanya. Nikawaambia serikali haina masuala ya ushirikina. Mwenyezi Mungu pia hataki ushirikina. Mwenyezi Mungu anatuambia hayuko pamoja na washirikina, hataki shiriki. Wao sheria hiyo wameipata wapi?
Sasa nasema hivi, fuateni maneno ya huyu mzee. Huyu mzee anaonekana kashiba sana dini.
Kabisa kabisa.
Umenisikia? Kashiba sana dini.
Kabisa.
Bla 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 ndani ya nyumba za watu sitaki. Tumeelewana? Mimi ni mjumbe, nimechaguliwa na serikali, wananchi wetu hapa wamenichagua. Atakayefanya fye, mimi nakamata naweka ndani.
Mimi nitakuwa shahidi.
Tumeelewana eh? Eh?
Mheshimiwa, mimi nitakuwa shahidi hata mahakamani, nitakuwa upande wako pale. Tukiulizwa kuna kitu gani bwana Mkojani unakijua, thumma taala nakuwa upande wako.
Kijana mpaka anakuwa mfupi kwa mawazo, kunanuka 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 kunanuka.